Unajua, nimeeleza eleza hapa habari ya mwanamke anasumbua, hafai, pengine ukorofi, na nimesema sema hapa. Kwa zama hizi ni vizuri kuwa waadilifu, kuwa na insafu. Ziko nyumba nyingi mno na nyingine tunazijua, mkorofi ni mume. Kuna nyumba mtata ni yule mume, tena mtata sana. Kwani nyinyi hamjaona nyumba ndani mwanamke mwema, mtu wa dini, mwenye heshima, kalelewa vizuri, halafu mume kageuka mlevi? Mume mlevi mpaka adhabu inakuwa. Mume linarudi saa 6 usiku, saa 7 huko, akifika ndani mtoto wa kike wa watu inageuka adhabu wallahi. Anaanza kutapika yule mume toka mlangoni mpaka kitandani, anatapika tu, alafu anadai apewe chakula. Wewe mwanamke, walevi wanadharau. Haya, lete chakula. Anapewa chakula, anaonja. Ndio umepikaje sasa? Ndio upishi ndio unakuwaga namna kama hii? Wewe mwanamke mjinga nini unanipikia kama hivi? Vita inaanza, vita ya dunia nzima. Hapo hapalaliki mpaka lilale kwanza ili levi. Muda wa kuwa hajalala huyu mlevi na yule mtoto wa watu hawezi kulala. Sio, mnanielewa? Mazingira kama hayo anaweza kuchoka mke. Naye mke tunamuhusia hivyo hivyo asubiri, sio? Naye awe na subra, alafu ajaribu kuzungumza na mmewe, imeshindikana, au aseme na wazazi wake na wakwe zake. Unanielewa? Ehe, aseme nao. Kuna khatawati zimewekwa, hatua 4. Waislamu, kukitokea mzozo na kutokuelewana kwenye ndoa, ziko hatua 4 za kuchukua kujaribu kunusuru hii ndoa. Hizi hatua ni 4. Alkhutwatul ula alhiwaru fima bainahuma, hatua ya kwanza ni mazungumzo ya wao wenyewe wanandoa, wazungumze kuhusu tatizo lao, wasianze kumpelekea mtu, wakae wenyewe. Na kusema kweli, wasiweke kikao cha mgogoro wa ndoa yao wakati maji yamechemka. Wakiweka mazungumzo ule muda maji yamechemka, watu elewana. Wasiweke mazungumzo wakati bahari imechafuka, hawatoelewana. Wawe na subra, waweke maongezi yao wakati angalau pemetulia. Wamekaa wanakula, wanazungumza, pemetulia. Mmoja amwambie mwenzake, mume wangu, unajua pale hukunitendea haki juzi, ile naona kama ulinionea mume wangu vizuri kabisa, billati hiya ahsanu. Na wakiweka kikao chao, wasiwe na lazima yale mazungumzo yaishe siku moja.